Kusoma Kumbukumbu la Torati. Hii siku nilikusomea Agano la Kale sana, si vile? Mbona uitiki? Unataka tena nitishe? Karibu mtumishi, soma alafu nitafuatana na wewe. Karibu.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 21 kuanzia mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako,
Siku utaenda pigana vita na adui,
na Bwana Mungu wako awatiapo mikononi mwako,
alafu unakamata adui unamuweza kabisa.
nawe wachukuapo mateka,
Alafu wale mateka utakaowachukua kule,
ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri,
asema mwanamke mzuri, tuseme muko hai. Sema mwanamke mzuri. Usiseme ni aibu, Biblia ndio inaisema. Ndani ya mateka ya watu uliowakamata kule, inawezekana uone mwanamke hata kama ni mateka, lakini ni mzuri, sawa?
ukafanya tamaa kwake, ukawaza kumtwaa kuwa mkeo,
Afu kafikiria, mbona hata kama huyu ni mateka, lakini huyu si anaweza kuwa wife. Sasa utafanya nini kwenye mtego kama ule? So endelea kusoma.
ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako,
Chukua ae umubebe kwenu nyumbani kwako.
naye atanyoa kichwa,
Ukishamtia pale nyumbani kwako, unamwambia dada, utafanya hizi kazi. Ya kwanza, piga rupara, nyoa kichwa chako, sawa? Twende.
akate na kucha,
Cha pili, unamwambia kucha zako dada, kata kabisa. Hii ni dipa sana hii mahubiri. Endeleza.
avue na mavazi ya uteka wake, akae nyumbani mwako.
Alafu namwambia hizi mavazi zenye unavaa nazo sizitaki. Kata nywele, kata kucha, vua mavazi, alafu uende pale ndani ya ile nyumba ukae pale.
Awakalie matanga babaye na mamaye mwezi mzima.
Pale uanze kilio cha mwezi mzima, uko unalilia ndugu zako, sawa?
Kisha uingie kwake uwe mumewe, naye awe mkeo.
Baada ya pale utaingia kwake sasa, ndo unamfanya mume wako, unamfanya mke wako na anakuwa mume wako. Manake kabla awe mume, kabla uwe mume wake, hakikisha unamkata nywele, unakata kucha, unambadilisha mavazi na analilia ndugu zake mwezi mmoja. Si unaelewa historia? Alafu ukifika ndo unamwambia na hapa sasa unaweza kuwa mke wangu. Endelesha.
Tena utakapokuwa huna furaha naye,
Ukiona hata kama ulimfanyia zile huduma zote, lakini saa unaenda msogelea, unakutana haumpendi, iko saa wakati alinyoa kichwa anataka kuwa kama bubu sasa. Sasa unamuona ni kama vile simpendi tena.
mpe ruhusa aende atakako,
Kama haufurahishwe naye, unamwambia dada, fungua mlango, uende Iringa, uende Njombe, uende Songea, uende unakotaka.
lakini usimuuze kabisa kwa fedha,
Usimuuze kwa fedha,
usimfanye kama mtumwa,
usimfanye kama mtumwa,
kwa kuwa ulimtweza.
kwa kuwa ulimtweza. Amen. Salimu watu watatu, waambie hii ni mapenzi ya vitani. Mapenzi ya vitani. Asante mzee wangu, nikusalimu baba. Mapenzi ya vitani. Shangilia Bwana kwa makofi, afu kaa chini. Nataka ongea kuhusu mapenzi ya vitani. Tunashukuru kwa sababu hatujui Mungu anaona nini kipagano. Tulikuwa nafikiria kuondoka kwanza, hatukuwa na mawazo.
Lakini Mungu akaturuhusu tunafika hapa. Tukafikiri leo tutaondoka, ukiangalia gari zetu pale zilikuja nyingi kutuchukua, lakini tunasikia kama tunaendelesha kuwa na wiki moja kipagano. Kipagano. Kipagano, umetembelewa na Mungu. Ni wewe sasa kugundua. Shukurani zikubwa kwa sababu nimesikia ushuhuda ambao umenijenga ya kwamba baba, nimuite babu kwa sababu wewe ni baba yetu, sasa ni babu. Ni kitu kizuri sana. Mtu anakuambia huu ndiyo baba yangu wa kiroho, inaleta heshima, iko na afya ile. Na kama baba akifika kwenye shamba ya mtoto anaona gisi na noga, anaelewa kumbi malezi niliyompa mwana alishika. Afu leo mimi nafaidika kuhubiri mbele ya baba na mtoto. Mimi nahitaji kupata baraka zote. Haleluya. Na tunashukuru kwa sababu tunatoka kwa mtoto tunaenda kwa nani? Sasa Mgogo, tujiswali hivi. Kama kuku alipata tabu kwa mtoto, kwa babu, nafikiri nitaita mke wangu namwambia aendelee na maisha Kongo, sisi tupo. Patie Yesu makofi, ni ubiri kidogo alafu tuachane. Amen. Nataka nifundishe kuhusu mpenzi wa vitani. Mpenzi wa ndani ya vita. Tia mkono wako umejua Roho Mtakatifu nieleweshe hii message. Nilikwambia mimi mahubiri yangu inaenda sana kimafunuo ya Roho Mtakatifu. Na mimi nawazo ushanielewa. Chini vile. Upendo ni neno ambalo limeshakosa tafsiri duniani. Nakuuliza upendo ni nini? Kila mtu ana tafsiri yake. Kuna mwingine akipenda analia. Si unajua vile? Sasa yule ukimuuliza upendo ni nini atakwambia ni kilio. Kuna mwingine akipenda anapana. Ukimuita unamuuliza upendo ni nini atakwambia ni kupana. Kuna mwingine kupenda kwake ni kujitoa. Na ukimuuliza upendo ni nini atakwambia ni kujitoa. Kwa tafsiri kabisa dunia imeikosa. Na mapenzi ingelikuwa na shule, sijue mtu wa kufikia form 4 alitakiwa awe na umri gani? Kwa sababu upendo haina mtaalamu. Kuna mtu anaweza kuwa vizuri kwenye vitu vyote, lakini upendo inampiga chenga. Si niko sawa? Unakosa kama mtaalamu wa mapenzi ni nani? Mwingine akasema ukifanya uchumba na mtu miaka mingi utamuelewa. Lakini cha kushangaza kuna watu wanachumbiana miaka 10 kisha wanaachana. Hivi ile miaka 10 walikuwa hawajaelewa kitu. Mapenzi haieleweki. Kuna mtu mwingine leo tuko naongea habari za mapenzi. Usitoke humu, baki pale. Kuna mtu mwingine atakaa kwenye ndoa, unasikia baada ya miaka 10 anakwambia navunja ndoa. Unamuuliza, kwani kinachofanya uvunje leo, hii miaka 10 yote ulikuwa wapi? Upendo haina mtaalamu. Kwa sababu upendo haina mafasirio. Siku mtu atakwambia nakupenda, unamuuliza unanipendeaga nini?
Anakuambia sababu una nywele nzuri, ujue siku utanyoa zile nywele atakuchukia. Tuko sawa? Unauliza mtu unanipendea nini? Asa kwa sababu una kipaji. Maanake siku ataona wa kipaji ya kukuzidi ataolewa naye. Upendo ya kweli haina mafasirio. Unauliza mtu unanipendea nini? Anakuambia sijui, najisikiaka tu kumpenda. Na mimi nawaza hii upendo Yesu iko nayo. Yesu anaweza muuliza ulipendea nini watu wa Makambako? Atakwambia hawakunipa fedha, hawakunipa cha ajabu, lakini nilijisikia tu kuwapenda. Na upendo kama hii ni vigumu ipate adui wa kuizimisha, kwa sababu adui anakuja kuzima kitu ambacho anajua sababu yake ni nini, lakini akikosa sababu hataweza. Ndiyo maana mashitaka ya shetani hawezi fanya Yesu anatutapika, hapana, kwa sababu Yesu hana sababu ya kutupenda, na ndiyo maana hana sababu ya kutuacha. Nani anasikia? Nani anasikia ile kitu? Ukipenda mtu sababu ya, na ujue ipo siku utamwacha sababu ya. Sasa Yesu hakutupenda sababu ya, na ndiyo maana hawezi kutuacha sababu. Nilikwambia unaweza chafula ushuhuda yangu kwa watu, lakini hauwezi chafula mbele ya Mungu. Unaweza fanya watu wasinipende, lakini huwezi kumshawishi Mungu anichukie. Patia Yesu makofi, ni wa kipekee. Upendo wake hauna kipimo. Nafikiri Yesu alionyesha ishara za upendo. Kuna ishara, Roho Mtakatifu asante. Kuna ishara ukiziona Biblia mpaka unaweza uliza Mungu, ulitaka nini kufanya hivi? Unakosa sababu. Hivi kwa nini Yesu aje kutuokoa mpaka akufe uchi? Hivi hakuna njia nyingine ya kuokoa mwanadamu? Can you imagine? Leo kuna mizaa sana ya mitandao. Wewe unaoga bafuni, mtu anakupiga picha anaiposti Facebook, utaacha kutembea. Nasema uongo? Na utasikia kama vile unaaibika sana. Mpaka ukimkuta na mtu ambaye yuko na simu ya kitochi, unaanza muuliza, na wewe umeiona hiyo picha kwenye mtandao, japo iko na simu ya, kwa sababu utakuwa hauna raha. Lakini imagine Yesu anachagua ile maisha. Baridi ikipita hapa, upepo, kama mama anavaa kitenge, ikitaka rusha kitenge anakuwa haraka kufunika ili tu miguu yake isionekane. Alafu Yesu yeye anakufa bila vazi, tena mchana kati. Nani anaweza weza? Hebu angalia masaa Yesu alifanya msalabani. Alafu sisi hatukuombe masaa, tutakuomba tu dakika 20, tutakupa 200,000. Vua mavazi yako yote, ufike tu hapo hotelini, uniletee simu ni chaji, alafu urudie. Tutakupa hilo unalotaka. Unakutana unashindwa, lakini Yesu akachagua kitu kama kile. Alafu tungelifika mbinguni tumuulize Yesu, kwa nini hivi hakukuwa design nyingine ya kukufa Yesu mpaka ufe vile? Atakwambia hii tu ni sababu ya upendo. Na mimi nawaza wakati walimvua nguo zake, walitaka kumuaibisha na kuonesha dunia huyu anapata haya. Kumbe katika ulimwengu wa ufunuo, kitu ambacho shetani hakujuaka ni ufunuo. Ndio maana ukipata ufunuo unapata neema. Ndio maana ukiangalia vitabu vyote vya Biblia, siku ufunuo iliandikwa ndio siku Yesu alionekana jinsi hajawahi onekana. Kwa vitabu vingine walimwandika kawaida, lakini kwa ufunuo anasema nilitetemeka mpaka kufa, nikaona, akasema ni mimi niliyeshinda kifo na mauti. Biblia Bila ufunuo haina maana. Na Mezali anasema taifa bila ufunuo haina breki. Kwa walimvua manguo wanataka wamwaibishe pale Goligota. Kumbe tafsiri ya ufunuo, utaangalia Goligota ilikuwa ni nje ya mji. Manake kulikuwa mji na kuna nje ya mji. Alafu huku nje ya mji watu hawakuwa wanafika. Watu wote mishemishe ni ndani ya mji. Huku nje ya mji ndio walitupa wakoma nne nje ya mji. Manake kila ambaye alikuwa hafai alikuwa anaenda nje ya mji. Sasa kwa tafsiri ya kwanza, Yesu kwenda kufa Goligota, manake alienda kufa kwa wale waliotupwa wasiofaa, awakamate awaingize mahali panapofaa. Manake kazi ya Goligota ni kazi ilikuwa kutunyanyua sisi ambao tulionekana hatufai, kupitia Goligota tukaingia na sisi mjini. Ndiyo maana haijalishi umezaliwa kijijini, Yesu alitafuta wale walio mbali awalete kule. Nafikiri tafsiri nyingine ya Goligota, kama ni nje ya mji, niseme mji ni sebule na Goligota ni chumbani. Kwa sababu sio kila mtu aliruhusiwa kwenda kule. Na mgeni unaweza mpokea kaingia kwenye sebule, lakini hataruhusiwa kuingia wapi? Manake Yesu alipoenda Goligota alienda chumbani. Sasa tendo la kumvua manguo ili afezereke, alikuwa anataka kuambia mnatabiri leo kama mimi ni mume na hii ni mke wangu, na hakuna mume ambaye amewahi ona aibu ya kuvua nguo zake mbele ya mke wake. Manake mlifikiri nitaaibika, lakini mko mnatabiri mimi ni mume halali na kanisa ni mke wangu. Sione aibu ya kuvua manguo. Makofi kama kuna mtu anaelewa ufunuo. Sione aibu ya kuvaa uchi mbele ya yule nimpendaye. Ukiliuliza Yesu ni nini, anakwambia ni upendo. Na mimi nawaza sababu ya upendo anaweza kufanya cha zaidi ya hiyo. Kama Yesu ameitika kuvaa uchi sababu anakupenda, kukupa gari na muomba nini? Unasikia ninachokiongea? Hauelewi? Kuna vitu tunatakiwa kubalance kwa Yesu. Kama Yesu ataitika kufa uchi kwa sababu yako, Yesu kukupatia nyumba inamuomba nini? Ina gharama gani? Hivi nyumba inazidi kile kitendo cha kuvaa uchi? Manake toka leo pandisha imani yako, hata hauna nguo useme kama alitika kuvaa uchi nguo anaweza kunipa. Kama alitika kuvaa uchi harusi anaweza kunipa. Kama alitika kuvaa uchi kazi anaweza nipa. Kama alitika kuvaa uchi gari anaweza nipa. Na kutengenezea ile imani, hakuna mtu mwingine anayekupenda kama Kristo Yesu. Nataka tuongee juu ya mpenzi wa vitani. Musa analeta mahusia ya Mungu. Maneno alikuwa anatosha mlimani anakuja nayo. Na nilikwambia amri zilikuwa 10. Lakini sheria zilikuwa zaidi ya 500 na kitu. Alafu zile sheria zilikuwa mingi sana. Wacha kwanza nikuvuruge kichwa kidogo. Silo tunaagana. Tupigane zote zinazofaa. Simukoko amepiga kama ngapi? Kama 10. Kwa sheria Mungu aliona haitasaidia mwanadamu, ndiyo maana akaleta neema. Ukibakia Mkristo wa kusema maandiko inasema, utakufa wewe. Nilikwambia kuna maandiko ambayo unaweza kukuta ndani ya Biblia na itakuua. Biblia ndio ilisema msikule nguruwe, ni maandiko. So ukitaka tuheshimu maandiko, unataka niishije? Bila kitimoto siwezi. Tuko sawa sawa? Na mnafikiri kuna wamoja walienda na zile Biblia inasema uheshimu Sabato, maandiko inasema, maandiko inasema. Mimi najua hata sio Sabato, ni Mungu tu hatakiabudiwa Jumatatu. Unanielewa? Manake Mungu akamilishwe na siku, lakini Mungu anakamilisha kwa moyo na mkubali siku yoyote ile. Tuko sawa sawa? Hatukujage hapa Jumapili kwa sababu ni kibiblia. Ni utaratibu wetu, tuliona Jumapili hatuna makazi, tumwabudu Mungu. Ndio maana hata sio Jumapili tunaweza anza semina Jumatatu. Na Yesu ni nani? Ni Bwana. Kwa hiyo kuna maandiko mengine utabaki nao kwenye Biblia, unafikiri ni sawa, kumbe unakufa. Utaangalia kuna andiko lilikuwa linasema usikule mnyama asiyecheua, ni Biblia. Ndio wakakamata nguruwe sijui kina kambale, wakasema hawatakula kwa sababu hazicheui. Lakini mnyama kwa tafsiri ya Biblia ni mtu. Ndiyo maana Yesu aliambia yule mwanamke chakula ya watoto haitapewa mbwa. Manake Mungu alimuona mnyama, kwa sababu waliokuwa wanaonekana watoto peke yao ni Israeli, mataifa mengine yote yalionekana mnyama. Kwa Mungu akisema mnyama asiyecheua hafai, alikuwa anataka sema mtu ambaye akikula, sikiliza, mnyama anaweza enda lishwa, lakini akirudi nyumbani anacheua, wanasema huyo anafaa. Na mnyama anayekuja kulishwa kiroho ni vipi? Ni wakati tuko hapa kanisani tunakula neno. Hii neno ambayo umeilishwa wiki mzima, usiende kaa nayo nyumbani na habari kwisha. Fika nyumbani, cheua, rudilia ulichokifunza, shika iliyo ya kwako. Ukiwa Mkristo anayecheua neno, una balance, uko mtu anayefaa. Tuko sawa sawa? Kwa sheria ziko nyingi sana kibiblia. Na kulikuwa sheria kuhusu mavuno, kulikuwa sheria kuhusu mabikira, kulikuwa sheria kuhusu samaki, kulikuwa sheria kuhusu kondoo, kulikuwa sheria kuhusu milango, kulikuwa sheria kuhusu ngano, sheria kuhusu mikate, sheria kuhusu chakula. Utakumbuka kuna siku hata Yesu alikuja ambia Yesu, mitume wanakula bila kunawa mikono, japo sio sheria yetu. Maanake ulikuwa mpaka sheria ya kunawa mikono. Hii kunawa mikono haikukuja na corona, iko kibiblia. Na Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hizi sheria Mungu anamuita Musa, anasema leo nina kitu cha kuongea na wanajeshi. Hakuna watu ambao Mungu hawajui kwenye Biblia. Leo naleta mausia ya wanajeshi. Ukifika utaambia wanajeshi hivi, wakienda piga na kule wanakamata mateka adui, lakini ghafla ndani ya waliotekwa kuna mwanajeshi mmoja anamuona msichana mzuri sana. Ndio Biblia inasema mzuri sana, maana kuna wazuri na kuna sana kibiblia. Na ukasikia kumpenda, akasema utamwambia yule mwanajeshi asiue yule, hata kama ni adui. Atamwambia njoo, nakupenda, mapenzi ya vitani, utakuwa wife, lakini twende, utaingia hapa, utanyoa kichwa chako, utakata kucha zako, utabadili nguo zako. Alafu anamwambia ingie nyumba ya baba yake, anaomboleza kwa ajili ya ndugu zake. Baada ya pale anaenda muangalie. Akisikia yule dada anampendeza, amfanye mke wake, sio shida. Na akiona apendezwi naye asimuue wala simfanyie jambo yote, amfungulie mlango, amwambie dada uende, hata kama uko mateka, uko adui, lakini unapona tu kwa sababu nilifikiria kukufanya mke wangu. Anaenda. Musa kanoti vizuri sheria ya wanajeshi, akashuka akaita wanajeshi wote, njoo leo. Wanajeshi wakasikia ni zamu yetu, Mungu anatukumbuka. Hakuna wasiokumbukwa na Mungu. Wanajeshi, si jana tulisema sheria hawezi. Bisi Mungu anakumbuka mwizi. Anasema Biblia mkimkamata. Wacha tuendelee. Wanajeshi njoo, wote wanajipanga, wanakausha. Unajua mwanajeshi anakushikiaga kama anaona faida zake ndani ya maneno unayoisema, ataendelea na wewe. Asipoona anaelekezea ngambo nyingine. Mwanajeshi hana akili kama zetu, iko na akili na akili za kujitoa.
Wakati anataka vaa sare, analapa kiapo, wanamwambia ukimwona hata mama yako kwenye koso utampiga bastola, anasema ndio. Sasa ukiishi na mwanajeshi usifikiri unaishi na kaka yako. Muda yote anaweza change sura. Unamuuliza vipi, lakini anakuambia unanizoea. Sasa si taratibu basi. Anakuambia jua kujipanga. Na wanajeshi wakubwa kimaandiko ni watumishi wa Mungu. Manake ishi na mtumishi wa Mungu, usiseme mume wangu yule. Zaidi ya mume wako ana sura nyingine usiyoijua ya agano yake na Mungu. Kwa wanajeshi, sikilizeni, wakamwambia Musa, leta mambo. Na wengine wako wanavuta bangi, wengine sigara. Ndio Musa, teremsha mambo. Mungu anasema nini? Akamwambia Mungu anasema hivi, mkienda piga na mnakamata adui mateka. Hii neno inawafurahisha. Alafu ndani ya adui unaona kadada kamoja na kapenda, usikabake. Ukiona unaweza mfanya mke wako halali, kamata aye, tia aye kunyumba, utamwambia tu nyoa kichwa chako, kata makucha yako, badilisha nguo yako na uomboleze mwezi mzima. Nikikupenda baada ya ule mwezi unakuwa mke wangu, nisipokupenda rudia. Nafikiri wanajeshi waliposikia hii taarifa, fikiria walifurahi kiasi gani, kwa sababu anapata mwanamke bila kutoa mahari. Sijui kama unaelewa, sijui unanielewa. Ufikirie wanajeshi. Mwanajeshi anaweza pokea hela lakini zinaishia kwa mwanamke. Tena askari akipenda napenda vyote, anapana hela. Sasa wanapata taarifa, ukiona unayempenda kamata mzigo peleka nyumbani. Sijue hii sheria ingelifika Bongo. Nafikiri wanajeshi wangelianza kwa naenda vitani, niko naangalia nani wa mzuri hapa. Anakugeuzia bastola anakuambia wewe cheka kidogo nione. Nacheka naona pengo, anasema pita huku ndakuua. Haufai. Anakuangalia anakuambia wewe uko vipi? Unacheka anasema ah, una dimples, ingia kwanza hii eneo. Mungu akawapa hii sheria, wanajeshi wakaanza enda kuvita. Kama uko bachelor unaenda kuvita, lakini pia unaenda na hesabu kichwani. Kwa hiyo wakikamata adui wanakamata mateka. Kanuni ya wanajeshi, wakishakamata mateka wanasubiriaga oda ya mkuu. Ataachilia ishara, anaweza piga firimbi, anaweza piga tarumbeta. Kitu kimoja cha kuambia sasa tuache kupiga bunduki na risasi, hawa hapa tumewateka. Kwa hiyo ni mateka yetu, tunataka jifunza cha kuwafanya. Kama ni kuwapiga tunapiga, kama ni kuua tunaua, kama ni kuchoma tunachoma. Sasa kwa kipindi kama kile mateka wamenaswa, wanajeshi sasa kila mmoja anakamata silaha anarudisha kwa nyumba. Anasema ni muda wa kujishebedua kidogo, uangalie kama utapata kitu ambacho utafurahia. Anaanza pita, anakuangalia. Na kama mlikuwa mnajua hii sheria ipo, tufikiri sana, tufikiri sana. Kama mlikuwa mnajua hii sheria ipo, nyinyi mateka ambao mmenaswa, unajua akinipenda hata niua tena, si ni vile? Kwa hiyo anayefika mbele yako, we mdada, unaweza jitahidi kutabasamu. Hata kwa mvita. Huko vitani lakini unaanza ili aregeze moyo, anakuona anakuambia kichwa yako ni mbaya, ndakupiga. Shangilia maneno ya Mungu. Biblia na mambo. Ah, my God. Biblia na mambo. Kwa hiyo akiona anayempenda anakwambia wewe njoo.
Ukinyanyuka pale unaenda muone kwambia Mungu anipende, anipende, Mungu nisaidie nipendwe, nikipendwa tu mimi naponyoka. Wanajeshi wakasikia ile, wakasema tunaenda vita. Sasa wanapoenda kwenye vita, kumbuka vita haina masiara, japo mapenzi ni ulimwengu wa masiara. Kuna mtu ananielewa? Mapenzi lazima kucheka, kufurahi, lakini vita ni kufunga uso. Sasa unataka pata mwanamke ndani ya vita, hebu fikiria, utavaa sura ya vita, sura ya mapenzi. Katika vita hakuna mizaha, kila mtu anakuweka na focus kwenye adui iko. Vita ni vikali, we usikie tu, haujawahi ona vita. Wengine sisi tulianza kimbia vita tukiwa wadogo sana. Unasikia masasi iko inalia, mabomu inaripuka, wanawaambia mpite huku. Sitasahau kuna siku tulikimbia vita, nilikuwa na miaka 4, wakanipatia nibebe tu nini taa tala tala hii taa tu tochi, nilishindwa, masasi iko inalia, nikasikia tochi kama ina kilo 100. Alafu kuna sehemu tulikuwa tunaenda tukaona maaskari wetu wanakuja, roho zikapasuka, tukaona tunakufa. Wakatuambia pana, sisi ni maaskari wenu, lakini tunataka waambie huko mnakoelekea ni kwa adui iko, nyinyi endeleeni hivi. Yesu wangu. Sasa tunako wanatuambia turudi, tunakorudi ndiko tulikotoka. Tukaamua kubaki katikati, huku moto inawaka, moto inawaka, sisi tuko pale. Kipindi ya vita ndio eneo moja ambao wanaweza kuletea chakula unachokipenda, unashindwa kula. Oh, unapendaga kuvaa nguo fulani. Wakati wa vita tunaweza kuambia ndio hii, vaa. Utatetemeka, unaharisha, unashindwa vaa. Watizani hamjaona vita, na mshukuru Mungu na isifikake. Ni maombi yangu na maombi. Afu vita ina roho yake. Imagine muko mnakimbia vita, alafu nasikia wa pembeni yako wanampiga, anaanguka chini, anakufa. Wewe unaponyoka. Kisha unasikia kama mapambano inaendelea. Israeli anakuja, mabomu inaendelea kuripuka. Ghafla mnasikia nyote mnatekwa. Vita iko inapambana hivi, wanateka. Unajua askari akiwa anapigana, hata akiteka hawa, akisikia bado adui anaendelea kupiga, atajihusisha na hawa tu, lakini ataendelea kujihusisha pia na adui. Sasa fikiria, huyu askari iko kwenye vita, iko anapiga, alisha kuteka, anakuona wewe uko na watu pale, anakamata wa kwanza piga puf, anaanguka chini, wa pili pa chini, anafika kwako, unatetemeka na kwambia wewe nakupenda. Nani ataitika kama anapendwa? Au nielewe? Anaifikisha kwako hivi, kisha anasema kuna sheria inasema ukimuona unayempenda usimuue. Anakwambia we sogea pembeni. Unabaki hapo kujiuliza, ananiweka kando kwa nini? Anaendelea kuua ndugu zako, anaua wajomba zako, anaua marafiki zako kwa macho yako. Uko hapa unataka tikisika, nakwambia stop, wewe nakupenda. Anaendelea, unatetemeka, nakwambia wewe nakupenda. Nafikiri hata atumie msamiati gani hautakaa kichwani kwako. Nasema uongo? Hata kwa mimi my baby my sweet, utaambia hayakai. Kisha mwisho wa vita anakwambia we sikuue kwa sababu nakupenda, twende. Unaenda naye, kisha anakwambia ingia pale, kamata kichwa chako, nyoa. Unanyoa haraka, kata kucha zako, unakata haraka. Kisha anakwambia badili hiyo manguo, vaa nguo nyingine. Unavaa nguo nyingine. Anakwambia ingia pale, uomba Mwezi mmoja kwa sababu ya ndugu zako. Kisha mwezi mmoja anakuja kwako, anakwambia ukinifurahisha unabakia wife, usiponifurahisha na kufukuza. Nafikiri hivi, huyu dada asipofurahisha yule mwanajeshi atakuwa ni mjinga sana, si ni vile? Manake ataanza muuliza, unataka nini baba? Unataka nikufanyie nini? Nikuchemshie maji ya moto? Unataka ukule? Nikukalangie chipsi? Nikuchomee mchicha? Utaanza sema hata mambo isiwe sasa. Unataka nini ili tu roho yako ifurahi? Manake huyu dada asipomfurahisha atakuwa mpumbavu sana. Lakini kama ni mwerevu atafanya kila kitu. Sikiliza, huyu mwanajeshi ni nani katika Ufunuo? Na adui ni nani? Na huyu msichana ni nani mzuri? Mwanajeshi ni Yesu Kristo, adui ni Shetani, na msichana mzuri ni wewe ambaye kanisa. Kuja kwa Yesu duniani, alikuja kwenye mapambano, alikuja kufanya vita. Ndio maana kuna siku aliambia mtume, asiyekuwa na panga auze joo lake anunue panga, kwa kauli ya kusema tunaenda kwenye mapambano, na mapambano ni kupambana na adui. Sasa ulingo wa mapambano ilikuwa Golgotha, lakini katika vita vile anaendelea kuchapwa, viboko vinaenda kama kawaida. Katika ile vita yeye na shetani, akapiga jicho pembeni, akakuona wewe, akaniona mimi, akasema hata kama niko ndani ya vita, lakini huyu nampenda. My God. Akasema hata kama tuko kwenye vita, lakini Mwandalima nampenda. Akasema wewe kaa pembeni. Ukasema sielewa, akasema nakupenda ndani ya vita. Yesu hakutupendea nje ya vita, alitupendea ndani ya vita. Ndio maana hata alikuwa na machungu Golgotha, ilibidi avae sura ya upendo, akasema uwasamehe, kwani hawajui wanalolifanya. Manake Yesu akatupenda pale pembeni. Kutupenda kwake kukatupatia wasiwasi ya ajabu. Hakuwa na uhakika kama tumemuelewa, nasi hatukuwa na hakika kama anatuelewa. Atakachokifanya ni kitu kimoja, atakamata yule mwanamke anamwambia, enda nyoa kichwa chako. Nywele Biblia inaitafsiri ni utukufu. Manake tulipokutana na Yesu aliondoa sifa zetu za kipagani, akatuachia utukufu wake juu ya maisha yetu. Ndio maana kama tulikuwa na sifa za dunia zimeisha, tunatembea na nywele zipya ambao ni utukufu wa Yesu. Kitu cha pili akasema kata makucha. Makucha ni tafsiri ya umbea, kusemana, kusengenyana. Kila aliyeokoka hana zile tabia, tayari kucha zake amezikatakata, hana ugomvi, hawezi gombanisha, hana mambo ya ajabu ajabu, hana. Akatuambia cha tatu, mtabadili nguo yenu. Tafsiri yake ni matendo ya watakatifu. Kila aliyeokoka lazima anabadili matendo yake, anavaa matendo ipasayo toba. Wakati tulivaa matendo mengine, hangeliruhusiwa kuoa moja kwa moja. Walaambia ule askari, hata ulimpenda uruhusiwe kumuoa, utampeleka kwa nyumba ya baba yako, ataomboleza kwa ajili ya ndugu zake mwezi mzima, baada ya pale ndio utarudia. Ndio maana hata kama Yesu alitupenda kwa vita vya Golgotha, lakini hakutuoa moja kwa moja. Alituleta kwanza ndani ya nyumba yake ambayo ni kanisa, ili hapa tuomboleze kwa ajili ya ndugu zetu. Maanake kae maisha yetu kanisani ni kuomboleza kwa ajili ya wale ambao hawajaokoka. Ndio maana hatuna furaha kama ndugu zetu hawajajua Yesu Kristo. Ndio maana hatuna furaha kama ndugu zetu hawajakuja kwa Yesu. Tunaomboleza kwa ajili yao. Ndio maana alisema enendeni ulimwenguni pote. Sasa baada ya hapa ndio Yesu atakuja. Ukipendezwa naye anakuoa, usipopendezwa naye anakuacha. Manake kufika kanisani sio kufika mbinguni. Hapa kwenye tuko kwenye mtihani, tunasubiri atakaporudi akukute umependeza, umependeza.
Vita hapana, atakuwa ni mjinga sana. Lazima anyenyekee na ampende. Angalia hizi tabia. Huyu mwanamke anapaswa vaa picha mbili. Akimwona yule bwana mwanajeshi atamwita jina mbili, atamwita wewe ni bwana wangu, lakini kuacha kwanza bwana wangu, tena huko mwokozi wangu. Manake kwangu huko mume, lakini tena huko mwokozi. Hii ndiyo maana kanisa tunamuita Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Manake ni mume wetu, lakini zaidi ya mume tena alituokoa. Kinachosalia kwetu ni kumheshimisha, kinachosalia kwetu ni kumfurahisha. Ndio maana niko tayari kumfurahisha wakati wote. Ikibidi kusifu ili afurahi, sifu Yesu afurahi. Ikibidi kuacha dhambi ili afurahi, acha ili afurahi. Ikibidi kutoa ili afurahi, toa ili ya. Si mtu mmoja mwinulie makofi ya furaha. Si mtu mmoja mwinulie makofi ya furaha. Sasa kule tutaka kwenda, yule dada wakiwa wanamuuliza huyu ulimtosha wapi? Ulimpata wapi huyu mume? Atakuwa anamwambia huyu nilimpata vitani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Huyu sikumpata mitaani, tulitoka na huyu kwenye vita. Sasa atakachokiweka huyu mume naye ni nini? Atajua kama nilimtosha huyu dada vitani, sitakiwi tena kumpatia maisha ya vita. Hivi alitoka vitani, nimpatie sasa maisha ya raha. Ndio maana tutakapofika mbinguni watauliza hawa nao ni wakina nani? Yesu atasema hawa nimewapata vitani. Kule duniani kwenye nilienda pigana na shetani, niliona hawa na nikawapenda. Sasa maisha ya vita niliwapatia ndani, sitaki tena waishi vita. Ndio maana tukifika mbinguni hakuna tena shida, hakuna tena tabu. Hii ndio maana mwimbaji anasema tutauliza magonjwa, nguvu zako ziko wapi? Tunauliza umasikini uko wapi? Tunauliza adui iko wapi? Yale yote hayatakuwa na nafasi tena. Tutaanza maisha ya raha kwa sababu mume wetu hatapenda tuishi tabu tena. Kosa mambo yote, lakini usikose mpendeza Bwana wako. Kosa mambo yote, lakini usikose fika mbinguni. Kuna furaha inakusubiri huko. Kuna maisha ya raha zaidi ya kawaida. Kule mbinguni tutauliza korona uko wapi? Mbinguni tutauliza wachawi muko wapi leo? Mbinguni tutauliza adui aliyonionea uko wapi? Kama dunia itatunyima vyote, lakini tugangane kwa mume wetu aliyetupenda vitani. Ni mume wa pekee, ni mume ambaye ametufanyia kitu cha ajabu. Kuna maisha ya amani sana. Neno langu la kuaga kanisa la Kipagamo, kosa mavazi lakini usikose karamu ya mwana kondoo. Kosa diploma lakini usikose fika mbinguni. Kosa uchumba wa duniani lakini zingatia uchumba wa Kristo Yesu. Yuko tumaini kwa wale waliomwamini Yesu. Mbinguni kuna maisha ya raha sana ambayo hatujawahi kuyaona hapa duniani. Wanasema duniani kuna lami ya Magufuli hapa, lakini mbinguni tutatembea juu ya nini? Ya dhahabu. Maana hizi dhahabu zinafanya watu wa matajiri ndio sakafu ya mbingu. Kwa nini ukose maisha kama yale? Tunataka kuiona mji mpya, Yerusalema iliyopambwa, kwenye utaona mwana kondoo wa Bwana. Unamuuliza, ni wewe uliyenifia? Anakuambia ni mimi. Ndio maana sio muda wa kugombana makanisani, sio muda wa kuinua adui. Tutazamie paradiso mpya, tutazamie mbingu ya mpya, tuzingatie sharti za mume aliyetupenda vitani. Ndio maana mie siko tayari kumwacha Yesu. Nimwache niende wapi? Alinitosa vitani, nisipompendeza nitarudia tena kwenye ile maisha, sitaiweza. Ndio maana nitagangana. Hata watu wakuseme vibaya, gangana kwa Yesu. Hata watu wakutukane, gangana kwa Yesu. Hata watu wakukatae, gangana kwa Yesu. Makofi kwa mtu ambaye anaelewa hii message.
Kanisani sio kwa kuheshimu mchungaji, lakini kwa sababu unaheshimu aliyekuokoa. Unasema hapa ni kunyenyekea na kutii chini ya mamlaka. Kama mnaona tunakuja kwenye vijiji hivi kuhubiri, sio kusema hatuna nafasi ya kuhubiri, lakini tuko tayari kusikiliza sauti aliyetuokoa. Akisema enda vijijini, hatutabishana naye. Ni mume wetu, lazima tumpendeze. Kuna mtu ananielewa? Sio maana Mungu akikuita kufanya kazi, fanya kazi. Kuna kazi nyingine utafanya, wengine wanachukia, lakini unawaambia mimi nampendeza Bwana. Kuna nyimbo nyingine wengine watakwambia umeimba nini? Uwaambie kama Bwana amependezwa inatosha. Kuna wengine watakwambia hii sio kipaji ya Mungu, unamwambia kama Mungu anapendezwa nayo inatosha. Kazi yoyote ambayo Mungu amekuitia kufanya, fanya. Wengine hawatapenda, wengine hawatafurahi, lakini lenga moyo ya Bwana wako uliyekutana naye vitani. Akifurahi yeye inatosha. Hata nihubiri usipopenda, kama aliyeniita jeshini anafurahi, inanitosha. Wacha jioni ya leo tumfurahishe Bwana wetu. Jioni ya leo tumweke heshima. Jioni ya leo tumwambie unafaa kwa maisha yetu, hakuna aliye kama wewe. Tumupatie nini aliyetupenda mapenzi ya vitani? Vita, Isaya alisema mama alisahau mtoto wake kwa sababu ya vita, lakini katika vita akatupenda. Maanake kama Yesu alinipenda kwenye mazingira magumu, maanake atanipeleka kwenye mazingira mazuri sana. Kama Yesu alinipenda kwenye mazingira magumu, hata shetani anipitishe kwenye magumu, Yesu hataniacha. Alinipenda katika ile mazingira. Hii ndio maana Daudi akasema, nijapopita katika bonde ya uvuli mauti, gongo yake na fimbo yake vyanifariji, bado iko pamoja nami. Nasikia tu nikwambie leo, hata vita vikuinukie namna gani, aliyekupenda alikupenda ndani ya vita. Hata kuacha sababu ya maneno ya watu, hata kuacha sababu watu walisema, hata kuacha sababu watu walisema ulitoa mimba. Hizo ni historia za watu. Zingatia aliye mara broken shade, zingatia aliyekupenda. Kuna wengine kazi yao ni kutuvunja moyo, kuna wengine kazi yao kuturudisha nyuma, kuna wengine kazi yao ni kutuchafua, lakini hatutafuatana nao, maana hawakutupenda wao. Upendo wa marafiki unaishia makaburini, upendo wa mzazi unaishia kaburini, lakini upendo wa Yesu, upendo wa Yesu. Nani anamshangilia kwa upendo wake? Unambia tu asante, unanipenda vitu ambavyo sivielewi. Mwanadamu anaweza kukupenda leo, lakini kesho akimpa taarifa yako anakuchukia. Lakini Yesu wakimletea taarifa yako anawaambia, kabla hamjaniambia nilijua. Nilimpenda jinsi alivyo.